Nairobi, sijui wamekaa kwa hoteli, sijui wamekunywa nini, ati wamerudi hapa wakatuambia ati wanataka kutupanga na ule mtu ya kitendawili. Sasa mimi nauliza nyinyi, hata kama tumeishiwa kiasi gani, sisi watu milioni 10 tuliunda serikali 2013, tukaunda serikali 2017. Yaani wanatuambia kati yetu watu milioni 10 hakuna mtu anaweza kutuongoza mpaka wanaenda kukodesha ati mtu ya kitendawili ati aongoze sisi. Aha, bana bana. Sio ni madharau? Ni madharau, si madharau? Si ni madharau? Mimi nauliza nyinyi, ndugu zangu, watu wa hapa Meru, nimekuja hapa kuwauliza kwa unyenyekevu, mkubali tuunde serikali tarehe 9 mwezi wa 8 pamoja na watu wa Maua. Mnakubali tuunde serikali pamoja tarehe 9 mwezi wa 8? Na tumekubaliana hivi, tumekubaliana na huyu John Paul, tumekubaliana na Mithika Linturi, tumekubaliana na huyu muungwana anaitwa Kabeabea, eh? Tumekubaliana na seneta wetu, tumekubaliana na Mama Kalemia, huyu Kathuri Murungi huyu, tumekubaliana na hawa wangwana, na tumekubaliana na Rigathi Gachagua yuko hapa, na Profesa Kindiki yuko pale, na spika wetu wa bunge Mheshimiwa Muturi yuko hapa. Sisi wote tumekubaliana ya kwamba ajenda yetu namba 1 ni kupunguza gharama ya maisha. Na huyu MCA wetu Bwana George Muturi, huyu MCA wetu Bwana Muturi, tumekubaliana. Sisi tumekubaliana hivi, tarehe 9 mwezi wa 8 tuko na mpango, na mlisoma kwa manifesto yetu. Tumesema ajenda yetu namba 1 ni kupunguza gharama ya maisha. Tuwasaidie wakulima. Wewe mkulima wa miraa, wewe mkulima wa mahindi, wewe mkulima wa chai, kahawa na ile mimea yote, tumesema ile mbolea saa hizi mnanunua shilingi 7,000, tutapunguza mpaka shilingi 2,500 hapo chini. Na tumsaidie kila mkulima apate mbegu, apate mbolea kwa bei ambayo iko chini, na tuhakikishe ya kwamba kila mkulima anafikisha mazao yake sokoni, na tuondoe wale brokers wanasumbua wakulima, tuondoe wale makatel wanaosumbua wakulima, ndio kila mkulima aweke pesa kwa mfuko kwa sababu ya ongezeko ya mazao yake, na chakula izalishwe nyingi ifike hapa sokoni kwa bei nafuu, kila Mkenya aweze kulisha familia yake. Ndugu zangu watu wa Maua, tunaelewana? Tunaelewana? Wacha niwaambie, kabla ya handshake bei ya mbolea ilikuwa shilingi 2,800 kabla ya handshake. Leo bei ya mbolea ni shilingi 7,000. Ni kweli ama si kweli? Kabla ya handshake bei ya unga ilikuwa shilingi 90. Leo bei ya unga imefika 230. Ni kweli ama si kweli? Hawa jamaa wameharibu, wajaribu. Waende nyumbani wasiende nyumbani? Waende nyumbani wasiende nyumbani? Waende wasiende? Mimi nauliza nyinyi, huyu kitendawili ambaye hakuna kazi amefanya, amekuja akakoroga serikali yetu, mpaka leo bei ya unga record haijawahi katika Kenya hii, bei ya unga haijawahi kufika shilingi 200, lakini hawa majamaa wa handshake wamefikisha 230. Mimi nataka niwaulize, mnataka tuendelee na hiyo barabara? Na mjue watu wa Maua, mimi nataka mnisikize kwa makini. Tatizo kubwa ni kwamba viongozi wengine hawa kina Kitendawili na wenzake, hawa ni majamaa hawajawahi kulala njaa hata siku moja. Hawajui kulala njaa ni nini. Wanasoma njaa kwa gazeti, wanatazama njaa kwa runinga, hawaelewi. Na mimi nataka nikuulize wewe, mtu ya Maua, mtu mwenye hajawahi kulala njaa, ukimwambia aende apunguze gharama ya chakula, si atazunguka mpaka Yesu arudi kabla hajajua atafanya nini? Ni kweli ama si kweli, my friends? Tunaelewana? Ndio tunawaambia tafadhali, watu wa Maua, watu wa Meru, Tusicheze karata na maisha yetu. Hawa majamaa wengine hawaelewi matatizo ya mwananchi. Ndio tunasema mwaka huu tunataka kuunda serikali ambayo inaelewa matatizo ya mwananchi wa kawaida, ndio tuanze kutafuta suluhisho ya hizo matatizo. Tunakubaliana? Jambo la pili, nataka mnisikize. Vijana muko? Vijana wa Meru muko? Vijana wa Maua muko? Nataka mnisikize kwa makini. Tunaelewana? Tumekubaliana hivi kama Kenya Kwanza, mambo ya ajira na vijana sio mambo ya mchezo tena. Tuko na vijana milioni 5 Kenya wamemaliza shule, na mimi nataka niwaulize wazazi, hawa vijana hawa si ni watoto wetu jameni? Si ni watoto wetu hawa? Si tumewalea? Si tumewasomesha? Si wako na certificate, wengine diploma, wengine degree? Lakini shida ya hawa vijana ni kazi, hawana kazi, hawana ajira. Na ndio tunasema hatuwezi kuendelea vile tumeendelea, lazima tuwe na mpango. Na tumesema kama Kenya Kwanza, hii ndio mwaka tangu Kenya iundwe ndio tutatengeneza mpango maalum ya ajira ya hawa vijana. And we are saying it is not enough to have a plan. We must have a Marshall Plan on matters youth employment. Otherwise, our country is staring at a crisis. We have 5 million young people out of school, 600,000 every year, and they have no jobs, they have no hope, and they are available for any other use. That's why we are saying this year, we are not just having a plan, we are going to have a Marshall Plan on youth employment. We are going to deploy every year. Mnanielewa? We are going to deploy every year 200 billion shillings to develop our leather industry, our textile industry, our wood industry, agro-processing, value addition, manufacturing, housing, so that we can create enough jobs for these young people. They can contribute their talent, their energy, their knowledge, their expertise in growing the economy of our country. Tunaelewana jameni? Wacha nirudie kwa sababu ni ya muhimu. Vijana munisikize, my friends. Mimi nataka vijana wa hapa Maua wamakinike. Wewe kijana wa Meru, usiende kupiga kura bila kufikiria. Usiende kupiga kura kiholela. Makinika, upige kura mahali kuna mpango ya wewe kuwa na ajira, ujisimamie, usimamie familia yako na ujenge taifa lako. Mnanielewa marafiki? Ndio nimekuja hapa makusudi kwa sababu mimi sitaki tufanye makosa. Tumesema hivi, tunaweka bilioni 200 kila mwaka textile industry, leather industry, wood industry, tuweke agro-processing, value addition, manufacturing na housing, ndio hawa vijana waweze kupata ajira, ili kila kijana aweze kujisimamia, awe na kazi ama biashara na asimamie familia yake, na hawa vijana watusaidie kujenga taifa letu la Kenya. Jameni, watu wa Maua, jameni, watu wa Meru, mnakubali tuunde hii mpango? Unajua wale tunashindana na wao mnawajua. Hawa ni watu hawana mpango. Mimi nauliza nyinyi, kwani mtu ya kitendawili ni mgeni kwetu? Tunamjua ama hatumjui? Tunamjua ama hatumjui? Ako na mpango? Mimi nauliza nyinyi, kitendawili ako na mpango? Hata akikuja hapa, kama hajakuja, atakuja hapa aanze vijana TVM, vijana Tialala, vijana Ria. Sio ni mambo ya ukumbavu? Si ni upuzi? Mimi nauliza nyinyi, tukiendelea na hiyo hekaya ya Abunuwasi ya Tibim na Tialala, si hawa vijana watakuja kupotea? Tuko pamoja watu wa Meru? Ndio mimi nimekuja hapa kuuliza nyinyi, hawa majamaa wengine hawana mpango, na hata nyinyi mnajua. Si mulisikia ule mtu ya kitendawili juzi nilimngojea kwa debate? Si aliingia kwa kichaka? Mimi nauliza nyinyi watu wa Maua, si mtu ya kitendawili aliingia kwa kichaka? Kwa sababu hana plan, hana agenda, hana mpango.
Na unajua kwa ile debate huwezi kuja kusema TV. Sijui. Sasa mimi nauliza nyinyi, ndugu zangu watu wa Meru, mimi nauliza nyinyi. Mimi nauliza nyinyi ndugu zangu watu wa Maua, ndugu zangu watu wa Maua, mimi nauliza nyinyi. Si umesikia yule mtu ya kitendawili anasema, oh, sikuenda kwa debate kwa sababu nini nini. Mimi nataka nimuulize mtu ya kitendawili, hata kama unanidharau mimi William Ruto, mbona unadharau Wakenya walikuwa wanangojea wewe kuja kusikia wewe? Wacha kutudanganya ati uko na shida na William Ruto. Hata kama uko na shida na William Ruto, na wale wa Kenya karibu milioni 30 walikuwa wanangojea kwa hiyo debate, wewe uko na madharau mingi, lakini tarehe 9 mwezi wa 8 wewe utajua haujui. Ama tunaelewana namna gani bwana? Lakini tuseme ukweli, ule jamaa hana mpango, ule jamaa ni kibaraka, ule jamaa ni wa kusukumwa, na wale wanaomsukuma sio ya kwamba wako na mpango ya Kenya, wako na mipango yao ya kibinafsi, na wanataka huyu puppet ndio aweze kutimiza mambo yao ya kibinafsi. Lakini tunawaambia Wakenya wamechanuka, wajinga waliisha. Tutachagua rais ambaye tunamuelewa, sio huyu wa kuletewa. Ama namna gani jameni? Tuko pamoja? Watu wa Meru tunakubaliana? Tunakubaliana? Jambo la tatu tumesema, tunasema wera ni wera. Tunasema kazi ni kazi. Tunaelewana? Na ndio tumesema wale wafanyabiashara wote, wale wa madukani hapa, wale wa sokoni, hawa wa bodaboda, mwaka huu tutakuwa na hazina maalum ambayo itashughulikia mahitaji ya hawa wafanyabiashara ya chini, kwa sababu hawa wafanyabiashara wengi shida yao ni access to credit. Na access to credit ni kwa sababu hawana title deed, hawana malogbook, hawana security, hawajulikani huko kwa mabenki. Na ndio tumesema mwaka huu vile tunaweka pesa ya serikali kwa kampuni kubwa kama Kenya Airways, mwaka huu tutaweka pesa ya serikali vile vile kwa biashara ya mwananchi wa kawaida. Tunaelewana? Na tumesema tutaweka bilioni 50 kwa biashara ya mama mboga, boda boda, hawa watu wa madukani hapa, na mtakopa hiyo pesa na hamutalipa interest na hakuna security. Bora uwe mwanachama wa sacco, uwe mwanachama wa cooperative, ama uwe mwanachama wa kikundi, utapata hiyo pesa na utainua biashara yako, ndio tuondoe umaskini mashinani. Jameni, mkubali hii maneno, twende mbele. Ama mnasemaje watu wa Maua? Ama mnasemaje?